E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi ni kusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Tetesi za usajili tayari zimeanza na vilabu vipo sokoni kwa ajili ya kunasa sajili mpya ambazo zitaenda kuwapa furaha mashabiki ambao wanasupport vilabu hivyo. Young Africans wapo sokoni kwa ajili ya kunasa sajili nyingine ili kuweza kuendeleza makali waliokuwa nayo ndani ya msimu huu wa 2023 2024, lakini pia kwa upande wa Simba ambayo imepitia magumu ndani ya msimu huu baada ya kupoteza mataji mengi, hivyo wanahitaji zaidi sajili ambazo zitaenda kuwapa furaha mashabiki ambao wameikatia tamaa timu hiyo. Kwa upande wa pili wa Dar es Salaam Young Africa ambaye msemaji wake Mkuliwa akisema kwamba Aziz Ki bado mazungumzo yanaendelea na ni issue ambayo imekuwa na ugumu wake, kwa maana Aziz Ki amekuwa ni mchezaji ambaye anafuatiliwa sana Afrika, lakini pia baadhi ya vilabu vikubwa vimekuwa vikihitaji huduma yake, hivyo Aziz Ki anahitaji zaidi kuweza kubaki ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa, na tayari mazungumzo yanaendelea na afisa habari wa klabu hiyo Ally Kamwe alisema kuwa Aziz Ki ili abaki basi wanachama na mashabiki walipie kadi zao za wanachama ili waweze kumbakiza nyota huyo wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa ambaye amekuwa na mchango mkubwa ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Baada ya ishu nzima ya Aziz Ki, upande wa pili Ahmed Ally ambaye ni msemaji wa klabu ya Simba anasema hela ya kumuongezea mkataba Aziz Ali hamna, ndio mnaanza kupitisha bakuli alafu mkajifanya mnataka kumsajili Kibu. Niliwaambia mtafilisika vibaya mno, hamna fedha ya kumchukua mchezaji wa Simba anayetakiwa kubaki Simba. Kwa kuwa ndoto yenu ni kumiliki mchezaji kutoka Simba, basi nyie kueni na subira. Baada ya mechi ya mwisho tarehe 28 tutaanza kutangaza tunaoachana nao, hapo mtaambulia. Hayo ni maneno ya Ahmed Ally akisema Young Africans wawe na subira kuelekea katika mwisho wa msimu ambapo utatamatika tarehe 28. Basi kuna baadhi ya nyota wataondoka klabuni hapo, hivyo Young Africans wawe tayari kwa ajili ya kuwapokea na kuweza kuwasajili kwa kuwa wamekuwa wakimendea wachezaji wa klabu ya Simba Sports Club. Hivyo Dar es Salaam Young Africans ambao wapo sokoni, lakini pia issue nzima ni kumbakiza Stephane Aziz Ki ambaye ni kipenzi cha wanayanga, lakini pia ni mchezaji ambaye amekuwa kivutio ndani ya ligi yetu pendwa ya NBC, namna anavyocheza, namna ambavyo anafunga, lakini pia amekuwa kivutio Afrika. Tulimuona katika mchezo wa Mamelodi Sundowns afanya makubwa kwenye mechi zote mbili, mechi ya Dar es Salaam lakini pia na mechi ya kule Pretoria nchini Afrika Kusini. Hivyo Aziz Ki kubaki, basi mashabiki wanahitaji wanatakiwa walipe zile kadi zao za wanachama ili waweze kumbakiza nyota huyu fundi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Nini maoni yako kwa hiki ambacho amesema Ahmed Ally kwamba hawana hela ya kumlipa Aziz Ki, kwa maana Dar es Salaam Young Africa watafilisika vibaya mno endapo watajikuta wanataka kumbakiza Stephane Aziz Ki? Basi tuandikie kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.